Barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh, donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai.
Riziki, bring me the envelope in my briefcase. Wewe keti. Miaka yote umeishi huku, nilikuwa natambua mchango wako. Umevumilia mengi, that's no secret. Nilikupatia pesa ili usaidie family yako. And this is how you repay me back? Wataka kuchukua mali ya Pauline?
Hapo sijakuelewa.
Mbona ulimwambia Mr. Stevens badilishe ownership details?
Ownership details.
Soma. Whose name is this?
Alisha Amani.
Hebu nione. Title D name. Alisha Amani.
But Daddy, badala ya kumkelelesha Alisha, tuambie nini amefanya kwanza.
Nilinunua ploti mbili, I put it in Pauline's name, nilimpa Alisha certificates ili nikienda mbele za haki amsaidie Pauline. Sikutarajia atabadilisha ownership details haraka hivi.
Alisha, ni mambo gani haya? Ulifikiria nini ukafanya hii ukora?
Si mimi nilifanya hivi. Si mimi nilifanya huu ukora.
Aliyekuwa na hizi habari ni wewe na mimi. Unapinga nini? How can I trust you?
Dad, si mimi nilifanya hivi, unanijua na mimi sina tamaa.
Nilikuchukulia hivyo, lakini vitendo vyako has shown me that I'm even doubting my own judgment. Nilifanya kosa kubwa kukuamini.
Sikubadilisha umiliki wa shamba za Pauline.
But Daddy, namwamini Alisha hawezi fanya kitu kama hiyo.
Una uhakika? Hauoni babako amechezwa?
Alisha, ondoka.
Dad.
Toka!
Hey, kuja, kuja, kuja. Tulia. Keti, kati. Riri. Onyesha keti. Tafadhali kujeni witness.
Alisha, kabla uende, please sign. Niko sure round hii dada atakubaliana na mimi.
Daddy, Alisha is pregnant. Unataka kumfukuza mjukuu wako pia?
Stacy, unasumbua baba yako. Alisha akijifungua tutachukua mjukuu wetu. Kwa sasa heshimu maamuzi ya babako.
Mom, mimi unaongea hivyo? Sikuwahi fikiria nitawahi ona mwanamke akiwa adui ya mwanamke mwenzake.
Unataka niseme nini? Nimtetee jambazi kwa sababu ni mwanamke? Wewe, sign.
Ukishirikiana nitatoa kesi ya Jonte.
Alex, hata unaamini kuwa nilitaka kuiba hizo shamba?
Hiyo si muhimu kwa sasa. Sitaki kupinga uamuzi wa dad. Kama yeye ameamua hakuamini tena, naingilia wapi hapo? Ha? Ukitaka Jonte awe huru, sign.
Alex, watu wote wanaweza kosa kuniamini, lakini wewe unafaa kuniamini.
Sign.
Kiusumu.
Hello? Mpango wako umezaa matunda. Dada amemfukuza Alisha. Alisha hana nguvu tena.
Hiyo ni sawa. Sasa wewe make sure umeendelea kumpatia babako pressure just in case he has a change of heart. Okay?
Nimekuelewa, hiyo ni kazi rahisi.
Okay, changamka basi. Mambo ni mengi.
Masaa ni machache.
Junior, not so long now. We'll be living with daddy forever. Are you happy?
Yeah, I'm so happy.
My baby. Show me, how do you build this? You build them like this?
But yeah.
No, that will fall.
Imagine ingekuwa sisi wawili kwa hii parking lot usiku. The things we would do.
Mama shajua tunawasiliana, so twende nyumbani ukaongee naye.
Taki.
Mbona hutaki?
Niongee naye kwa nini na kwa faida gani?
Ni mom.
Nilipojaribu kumuongelesha alinipuuza. Sioni faida ya kumwambia sai.
Okay, kama huu si wakati mzuri basi tutaenda nyumbani lini? Utamwomba msamaha lini?
Nimerent apartment. Si kubwa vile, but it's comfy and it's cozy. It's perfect for the two of us.
Rose, could you just for once please stop acting like a child, please?
Niko serious. Tunangoja ile siku tuta propose, tuoane. Tunangoja nini?
Hatuwezi Rose, sisi ni ndugu.
Okay, ngoja nimalize. Kwa taka kukwambia, I saw this cute little chapel. It's so serene. I think it's perfect for our wedding. Na priest amesema ako tayari kutuoa.
Rose, amka. Acha kuota mchana. Hey, I love you, but only as my sister. Nothing much. Hatuwezi oana.
Hii maneno ya mama acha kusikiza, ataelewa tu.
Sasa mam, na haya mazungumzo inaingilia wapi sasa? Nina mtu. I have a fiancé.
Uongo, haumpendi.
I love her and I will marry her, not you.
Ukioa mwanamke, honeymoon yenu mtakuja mazishi yangu.
Come on, stop wilting. Hayo ni maneno gani sasa?
Nishasema.
Hello.
Ulifika?
Ndio, hata ndo nimeingia tu sahii.
Wajua hii bidii yote tunafanya ni sababu ya Junior.
Naelewa. I hope dad ata reason kama wewe.
Niachie hiyo kazi. Najua kwenye nitamguza aingie box.
Okay.
Hebu niambie, yule jamaa tulienda kwake kubadilisha ownership details, tunaweza patana naye?
Mbona unataka kumwona?
Niliona akiwa jamaa wa maana sana na tunaweza saidiana.
Well, he is professional.
Kabisa. So tunaweza patana naye lini?
Oh, wajua si rahisi kukutana naye face to face kabisa.
Kwa nini?
Well, anafanya deals risky sana na huwa hapendi hata kupeana namba yake ya simu.
Okay. We'll see.
Okay.
Stacy! Stacy!
Yes,
Pauline yupo? Sijamwona tangu niingie.
Yuko kwa room yake?
Nimemtafuta huko sikumpata.
Unaweza kuwa wapi?
Hebu mtafute. Mwambie nataka kuongea naye.
Sawa sawa.
Unapigiwa simu.
Hello. Pauline. Wapi? Naja. Hapo. Nitaondoka.
Haraka hii? Kwani kuna shida?
Ni Pauline. Ametoroka kwao na ananitafuta. Acha nikamchukue.
Kuwa makini.
Sawa.
Mom, nimefurahi kuona uko tayari kuongea na mimi tena.
Hata mimi nimefurahi. I wanted us to discuss your wedding. Nilikuwa nimezungumza na Mama Kihele na tulikuwa tunaona ni kama tunawachelewesha. Unaonaje if we bring the date forward?
Ni sawa.
Oh, good. Kama ni hivyo basi, panga mkutano wa wazazi tukae chini rasmi. I want to nail every detail of this wedding.
Okay.
Tony, do you feel I'm pushing my agenda on you?
Mom, najua unanitakia mema. Sijalalamika.
Asante kwa kunielewa. Jibu lako limepatia moyo. Alafu pia nafikiri this will be a good opportunity, yeah, to distract Rose from kukusumbua.
Nitafanya yote unayosema. Waiter, please. The bill.
Habari? Naomba msaada.
Msaada? Msaada gani?
Namtafuta Alisha.
Alisha? Alisha ni nani?
Hello. Hauna namba yake? Ama nikupe umtafute kwa simu?
Nimemtafuta nimemkosa. Naogopa.
Ah, mpigie tu.
I think she must be mentally challenged.
Possible.
Pauline.
Alisha! Nilikuwa nimekumiss. Nilidhani umeniacha kabisa. Nimefurahi kukuona.
Hata mimi nimefurahi kukuona. Sikuacha tena, niko hapa. Twende.
Msaada? Msaada gani?
Namtafuta Alisha.
Alisha? Alisha ni nani?
Hello?
Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh,
Hisia zisizo na nidhamu ni tamaa.
ni tamaa. Oh, tamaa ikikomaa, tamaa ikikomaa, huzaa dhambi, huzaa dhambi.
Kiu ya kisasi sumu,
Oh, kiu ya kisasi sumu, kiu sumu. Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Kiu sumu.
StarTimes. Enjoy digital life.